Mtazamaji wa Ayoma Media unatufuatilia kupitia YouTube channel yetu Ayoma Media, lakini kule Instagram, Facebook pamoja na Twitter kama Ayoma TV. Jina langu ni Zaina Muhammad, nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice. Tayari tuko hapa Benjamin Mkapa. Leo ni weekend nzuri kabisa, tarehe 16 ya mwezi wa 10 mwaka 2022. Leo tunakwenda kushuhudia klabu tatu kutoka nchini Tanzania zikipeperusha bendera ya Tanzania kwenye michuano ya kimataifa. Klabu bingwa barani Afrika tunaye Simba Sports ambaye atakuwa hapa Benjamin Mkapa dhidi ya Diagosto ya kule nchini Angola. Tunayo Young Africans, timu kutoka Tanzania inayoshika nafasi ya pili kwenye ligi kuu soka Tanzania bara, lakini mshindi na bingwa wa ligi kuu soka Tanzania bara msimu uliomalizika yupo kule nchini Sudan akipepetana na Al Hilal majira ya saa 3 kamili za usiku kwa majira ya saa za Afrika Mashariki. Lakini Azam FC yeye anakuambia remontada atakuwa pale Chamazi usiku wa leo majira saa 1 kamili jioni pale Chamazi atapepetana na Al Akhdar ya kule nchini Libya. Zote timu tatu kutoka Tanzania zinahitaji kufanya vizuri kwenye mechi za leo kuhakikisha kwamba zinafuzu katika hatua ya makundi. Azam FC yeye alipoteza goli 3-0 kule nchini Libya, lakini Simba Sports yeye alishinda goli 3-1 kule nchini Angola. Young Africans yeye alitoa suluhu ya goli 1-1 dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Unakwenda kufanya nini Yanga leo akiwa kule nchini Sudani? Nikwambie tu timu nzima ya Ayoma Media tayari ipo kule nchini Sudani kukuletea taarifa zote za Young Africans dhidi ya Al Hilal ya kule nchini Sudani. Unakosaje kufuatilia Ayoma Media wewe? Utapitwa na vingi. Kule Sudani kuna mengi mazuri yanaendelea kulingana na klabu ya Young Africans ambayo ipo kule, kulingana na Al Hilal ambayo ni ya nchini Sudani. Nikwambie tu Diagosto tayari wamekuja Dar es Salaam, wamekuja Tanzania kwa ajili tu ya kwenda kuhakikisha kwamba wanashuka dimbani dhidi ya Simba Sports. Mnyama Simba ataenda kuongeza nini siku ya leo? Atakwenda kufanya nini? Ni asubuhi tu, lakini kama unavyoona mazingira ya uwanja wa Benjamin Mkapa kwa nje hivi sasa sio mabaya sana. Watu tayari wameanza kujitokeza, tayari tiketi zinanunuliwa katika vituo mbalimbali vya tiketi, na haya tu ni mazingira ya nje kwa sasa. Hali ya hewa inaruhusu, hali ya hewa mpaka sasa sio mbaya sana, jua sio kali sana, lakini majira saa 10 kamili jioni tutakwenda kuwashuhudia Diagosto ya kule nchini Angola wakishuka dimbani dhidi ya mnyama Simba. Hii ni klabu bingwa barani Afrika. Nikukumbushe tu Diagosto ni timu ya jeshi kutoka kule nchini Angola. Ni timu ambayo ilishafanya vizuri kwenye klabu bingwa barani Afrika, lakini miaka 2019, 20 na 21 iliyumba kidogo kwenye upande wa kimataifa, lakini sasa hivi wamerejea. Je, wamerejea wakiwa imara au wamerejea wakiwa katika hali gani? Wamepoteza katika uwanja wao wa nyumbani dhidi ya Simba goli 3-1 wakiwa nyumbani. Leo wapo ugenini. Nini kitakwenda kutokea? Kabla ya Diagosto kupita katika hatua hii ya kucheza na Simba, walicheza mchezo wao ile wa raundi ya kwanza kabisa dhidi ya Red Arrows, wakapoteza katika uwanja wao wa nyumbani, wakaenda kufanya vizuri ugenini pale Zambia dhidi ya Red Arrows. Nini kitatokea katika uwanja wa ugenini? Je, wataendelea kuwa na historia nzuri au wataweka rekodi ambayo waliweka kwenye dhidi ya Red Arrows pale nchini Zambia? Simba yeye alimtoa Nyasa Big Bullets kwenye raundi ile ya kwanza kabisa katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, alimpiga goli 2, lakini kule Malawi katika uwanja wa Bingu alimfunga Nyasa Big Bullets goli 2. Nini kitakwenda kutokea siku ya leo? Kocha Juma Mgunda na kibarua kingine akiwa na kikosi chake, akiwa na wanajeshi wake wa Simba katika uwanja wa nyumbani Benjamin Mkapa. Simba anakuambia hatoki mtu. Lakini kwa sasa hii ni hali ya uwanja tu hapa nje Benjamin Mkapa, mandhari kama unavyoyaona, watu wameanza kuuza jezi, tiketi zinauzwa, mambo mengine yanaendelea kama unavyoona, mashabiki wameanza kujitokeza kwa hali na mali kuhakikisha kwamba wanakwenda kufanya vizuri katika uwanja huu wa Benjamin Mkapa, kuanikiza, kushangilia, kusherehesha na kufanya kila kitu ambacho kinatakiwa kwa ajili tu ya kuisapoti timu yao hapa jijini Dar es Salaam kuendelea kufanya vizuri. Nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice kama unavyotazama video mbalimbali zinazopita hapa, na sasa tunapata fursa ya kuzungumza na mashabiki ambao wamejitokeza hapa Benjamin Mkapa kwa ajili ya kushuhudia mchezo huu. Kumbuka tu Diagosto wao walipoteza kule kwao goli 3-1. Nini watakwenda kufanya Simba? Nini watakwenda kukiendeleza? Wanatamani kupita katika hatua ya makundi, lakini Young Africans nao kule Sudani wana kibarua kingine wakitamani kupita katika hatua ya makundi. Lakini kwa upande wa shirikisho nao Azam FC wanatamani kwenda katika kombe la shirikisho. Kama unavyotazama mazingira hapa ya uwanja wa Benjamin Mkapa yalivyo, watu wameweza kujitokeza, tiketi zinanunuliwa, watu wananunua jezi mbalimbali kwa ajili ya kwenda katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Kuingia hapo ndani Simba tunawajua katika swala la kushangilia, kutoa hamasa kwenye timu yao hawapo nyuma. Hamasa zilianza siku ya Ijumaa, jana Jumamosi zikamalizika, akiwepo semaji la CAF Ahmed Ally akifanya yake katika maeneo mbalimbali hapa jijini Dar es Salaam. Je, leo atakwenda kujaza uwanja Simba Sports? Je, leo nini kitatokea katika uwanja huu ambao Simba wanaamini hatoki mtu? Simba wanaamini kwamba katika uwanja huu ndio uwanja ambao wanaweza kufanya kisichowezekana kikawezekana, kisichotabirika kikatabirika katika uwanja huu, kisichofikirika kikafikirika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba ndio timu ambayo pia ilimfunga Al Ahly, mabingwa huyu wa klabu bingwa barani Afrika katika uwanja huu. Simba alipindua meza dhidi ya Nkane katika uwanja huu. Simba alimfunga Mbabane Swallows katika uwanja huu. Timu nyingi zilikufa hapa katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Simba wanaamini wanakwenda kuendeleza kuweka rekodi nzuri kwa upande wa klabu bingwa barani Afrika. Msimu uliopita hawakufanya vizuri sana kwa sababu hawakufika hatua ya makundi, walitolewa na timu kutoka kule Botswana, Jwaneng Galaxy. Nikusihi tu endelea kuitazama Ayoma Media kwa taarifa mbalimbali za michezo na nyinginezo. Nyuma ya kamera ni Jackie Kivoice, niite Zaina Muhammad.